Mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Watu wa Zanzibar ndugu Idi Haji Makame akiuongoza uongozi wa taasisi hiyo ya fedha alieleza hayo wakati wa hafla fupi ya kukabidhi sampuli ya hundi ya fedha hizo kwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi Vuga mjini Zanzibar, ambazo tayari zimeshaingizwa kwenye akaunti ya mfuko wa corona. Ndugu Idi Haji Makame amesema uongozi wa Benki ya Watu wa Zanzibar umezingatia kazi kubwa na ya kizalendo inayofanywa na madaktari pamoja na watendaji wa sekta ya afya na kupendelea shilingi milioni 40 za mchango huo wapatiwa wahudumu hao wa sekta ya afya. Amesema shilingi milioni 60 wamefikiria kuhudumia wananchi wa kaya zilizoathirika na virusi vya corona ambao walilazimika kukaa katika kambi maalumu muda ambao umeviza harakati zao za kimaisha za kujitafutia riziki za kila siku.
Mheshimiwa, sisi kwa upande wetu tumekuja kushikamana au kuchangia takriban milioni 100, na katika milioni 100 hii tuliagizwa na bodi kuwa tuseme kuwa milioni 40 hii ni kwa ajili ya kuwasaidia watendaji au madaktari, wauguzi ambao wanashughulikia maradhi haya, na milioni 60 hizi zitasaidia zile kama kutakuwa kuna kaya ambazo zimeathirika sana.
Akipokea mchango huo wa PBZ, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema inatia moyo kuona kwamba kasi ya kuenea kwa virusi vya corona imepungua sana ndani ya visiwa vya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Balozi Seif amesema mchango wa Benki ya Watu wa Zanzibar umeonyesha watendaji hao kuguswa na janga hilo, ambapo pia aliwashauri wananchi waendelee kushirikiana na viongozi, taasisi pamoja na wataalamu wa afya katika kuhakikisha corona ndani ya visiwa vya Zanzibar inabakia kuwa historia katika muda mchache ujao.
Lakini kutokana na juhudi zetu, juhudi za viongozi wetu, maelekezo yao, Wizara ya Afya pamoja na viongozi wetu wa serikali na viongozi wetu wakuu, tumeweza kukabili ugonjwa huu, na kwamba hivi sasa hali ya ugonjwa huu sasa imeanza kubadilika.
Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar aliuhakikishia uongozi pamoja na bodi ya Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ kwamba mchango huo utatumika na kuelekezwa kwa walengwa wote kama ilivyokusudiwa.
COVID-19 kama inavyojulikana.
Nikiripoti, mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.